So when we are talking about employment, we see where Kenya is now. So we have even some youths who have been given Nyota, and they did not understand that this man we are going to start a which business. But basically when we have now hii biashara ya briquettes, so it is going to bring an employment to one person. They are going to have an experience so that at the end of the day, when we look at the briquettes that we are talking about now, our environment, we are trying to make our environment to be conducive, because right now the ozone layer is really affected because of the gases that are being transmitted in the atmosphere. But when you use the techniques we have here, it is going to help us that as women in the community, we are going, number one, to get employment. Number two, we are going to conserve our environment, and also we are going to have a environment that is conducive.
Mimi jambo ambalo ningeweza kuambia vijana ni kwamba wanafaa wajitokeze kwa sababu hao ndio uti wa mgongo wa jamii. Wamama kina wazee, hao ni watu ambao miaka yao imeenda sana, na youth wana jukumu kubwa kwamba kuensure kwamba wanaendeleza kijamii in terms of economic empowerment, sustainable development both socially and economically. So tuna encourage kwamba youth msikae tu chini mseme kwamba wamama na kina baba watawafanyia, hapana. And being a youth, it doesn't guarantee kwamba kama umegraduate shule government itakuajiri. Hapana, ni nyinyi mnafaa mkuwe critical thinkers, mcome up with innovation ideas yenye inaweza saidia kijamii na pia kujiendeleza kimaisha.
Ni venye tu hao vijana wenye wanatusi watu kwa nini wamesoma, yes, but they are not making the good use of the internet. For them to check things that can maybe change their life, like creating job for themselves, they go into things that may not help them. So what I can say is to encourage them to make the internet useful to them by checking on whatever is trending, or maybe check some craft work that can make them busy, that can make them have less time to look into those other things.
Kwa majina yangu naitwa Esther Simiyu Msambai. Wamekufunza vitu mingi, kupanda mboga, kupanda kila kitu, kutengeneza makaa ya kisasa. Nataka kuwashukuru tu kwa sababu tulikuwa tunafanya vitu vingine, lakini yenye wametufundisha leo hatukuwa tumefanya.
Najulikana kama Benteta Soita. Yale mafunzo ambayo tumepewa siku ya leo ya kutengeneza makaa, kupanda mboga na mambo mengine, tunajua ya kwamba hayo yote yanaweza kutuletea sisi fedha, kwa sababu huku Kusi tumekuwa tukihangaika kwa ajili ya kupata pesa. Huku umaskini umekuwa kwa hali ya juu sana, kwa sababu wanachama wengi hawana kitu cha kufanya. Ila siku ya leo tunashukuru Mungu, maana ametuletea wageni ambayo wameweza kuongeza faida ndani ya maisha yetu, ya kwamba tukaweza kupata fedha kutoka kwa mikono yetu na kazi yetu na katika mazingira yetu, ya kwamba tusiwe watu wa kukaa bila kufanya chochote. Kwa kutengeneza ushanga ama rosari, hiyo si kazi ambayo inaweza hitaji sehemu kubwa. Ni mahali unaweza kaa mahali popote na ufanye namna gani. Umekaa chini ya mti nyumbani kwako na unatengeneza pesa zako ili jamii zetu na watoto wetu waweze kupata fedha ya kuwapeleka shuleni.
Majina yangu naitwa Ben Kisiang'ani. Ya inaenda kutusaidia kwa sababu hiyo makaa mengine tulikuwa usipopata miti ya kutengeneza makaa ni shida, kwa sababu kama mfanyabiashara utaendelea. Lakini hii tumepata, wametufunza material ambayo tulikuwa tunaona ya kwamba haina faida, tunaona ya kwamba vitu ambavyo viko rejected lakini vina umuhimu ya kutengeneza makaa ya kisasa. Kwa hivyo ninaona ya kwamba members wangu wanaenda kufaidika, wazee pamoja na wamama.
Tunaenda kuingia katika miradi, tunaenda kuanza kutengeneza briquette, tunaenda kufanya mambo ya mboka, ile kitchen gardening na mengine mengi. Wacha nishukuru ya kwamba na niseme ya kwamba sisi kama chama ya Ndimi CBO saa hii tumetoka katika ile maisha ya kitambo, tunaingia maisha mapya.
Vijana si wengi, they are a few. Because of what? Ni ile Kijana hajajitolea kujituma. Unajua mtu anajitolea kwanza ndio aonekane anataka kusaidiwa, na kabla hajajitokeza hawezi saidiwa. So nawahimiza tu vijana wale ambao wako huko nje, mradi vile umeingia hivi, wacha tu avail ourselves na tuonyeshane kuwa tunataka tuwe na future mzuri. So wageni wetu wakituona tunataka tuwe na future mzuri, watatuchip in na watusaidie kabisa ili kupanua kazi zetu na hata tuwe na maisha mazuri ya baadaye.
Sababu ambayo ilifanya tukaanzisha huu mradi ni kwamba tuliona kwamba tumeona kama Kenya hakuna employment opportunity, na tukaona kwamba in case kama tuna train wamama kuwa wabunifu na wanajiingiza kwa mambo ya biashara kama ya kutengeneza makaa ya kisasa ambayo ni charcoal briquettes na mambo na kama kitchen gardening ambao wanaweza panda mboga kwa containers kama as a smart agriculture, mambo na agribusiness. So wanaweza uza hizo mboga wapate pesa, wanaweza uza hizo makaa ya kisasa wapate hela, na pia wanaweza jikimu kimaisha na waweze kujiendeleza kama jamii kwa ujumla.